Alhamdulillah alladhi fadhalana bi ni'mati al-islami wa kafa bil-islami ni'ma, wassalatu wassalamu ala nabiyina wa habibina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Kwanza nitoe shukrani za dhati kwa imamu wetu wa msikiti, viongozi wengine kwa fursa hii, muda mchache tu, hatuchukua muda wenu mwingi, kurakizi kwa zaidi kwenye hutuba ya Alakhi Sheikh Abdallah. Taqwa, ama hakika hili neno ilikuwa wakiambiwa watawala wa zama zile, Waislamu, maimamu, maamiri almu'minin, akiambiwa itakillaha, hata kama alikuwa juu ya mnyama anashuka chini na anasujudu. Aliwahi kuambiwa Haruna Rashid itakillah, alikuwa juu ya farasi, alishuka akasujudu, alafu akamwambia yule ndugu, haya wanihusia nini basi? Lakini sisi leo mtu anaweza akaambiwa itakillaha akaona kama katukano, kama alivyosema khatibu wetu Sheikh Abdallah. Ni msiba wa kutokuelewa uzito wa neno hili. Lakini neno hili, angalia mwanzo wa Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema Alif Lam Mim dhalikal kitabu la raiba fi huda lilmuttaqin wama qala hudan lilmu'minina wala lilmuslimina hudan lilmuttaqin. Qur'ani itakuwa ni uongofu kwa wale wenye takwa. Na alhamdulillah, wengi wazungumzaji wakisema itaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu, hawaifafanui. Leo Sheikh Abdallah katufafanulia kwa hadithi ya Ali ibn Abi Talib, at-taqwa wal khawf min al-jalil wal amalu bitanzil wal qana'atu bil qalil wal istidadu li yawm rahil. Mambo manne yamo humo ndani, ukitaka kujipima kama na takwa ni hayo manne. Una hofu ya kumwogopa Allah, na hofu ya kumwogopa Allah ipo katika maharimuhu na ipo katika nini? Katika awamirihi. Ni mawili tu. Kwenye yale aliyoharamisha, je, unayaendea? Unajua wazi mimi sina takwa. Yale aliyoamrisha, je, twayatekeleza? Kama hatutekelezi, unajua sina. Ni kipimo rahisi tu, hakihitaji uwe profesa wala. Halafu wal amal bitanzili, yale unayoyafanya yapo kwa mujibu wa mafundisho Qur'an na Sunna. Wal qana'atu bil qalil, tunaridhika sisi na kila tutogawia Allah, au ndio unaona we umeonewa kwa kuwa umepunguziwa, wengine wamepewa, huridhiki. Na la mwisho la kujiandaa na siku ya kufa. Ayo, tunajiandaa na siku ya kufa. Uzito wa takwa huo, hata Qur'ani leo haituongoi kwa sababu hatuna takwa. Aliulizwa Amiri al-Mu'minin Umar ibn al-Khattab, nani kamuuliza? Ubay ibn Ka'b. Muangalie nani anamuuliza nani. Ubay ibn Ka'b min kutabi al-wahyi, katika waandishi wa wahyi zama za Mtume, sahaba mtukufu huyu. Anamuuliza Amiri al-Mu'minin, wama taqwa ya Amiri al-Mu'minin, taqwa ni nini ewe Amiri al-Mu'minin? Umar ibn Khattab anamwambia Ubay, hal salakta tariq dhata shauka, umepata kupita njia yenye miiba? Ubay anamwambia naam ya Amir al-Mu'minin. Famadha tasna, wewe huwa unafanyaje ukipita njia ina miiba, umevaa kanzu yako juba kama la shekhe pale, unafanyaje? Akasema Ubay, ushamir wa ajmau thiyabi thaubi, mimi huwa kwanza nafanya tashmir. Tashmir ni kujiandaa, halafu nakusanya nguo yangu ili isiwe pana, alafu kisha uhawil, najaribu kupenya ili mwiba usininyofoe. Qala Umar fadhaka taqwa. Umar akamwambia hiyo ndio takwa. Angalia taswiri aliyoipiga Umar kwamba dunia na mambo yake ni sawa na Ardhi yenye miiba, sisi tunapita humo. Sasa hii miiba hii inatuchoma mara nyingi mno. Njia ya kutoa miiba imezungumzwa na khatib, istighfar wa atbi'i sayyi'ata alhasana tamhuha, fuatisha katika baya unalotenda alhasan. Hasana kubwa ya kwanza ni istighfar. Takwa, maswahaba walivyoelewa. Alafu angalia uzito wa takwa hata kwenye maisha tu. Nenda kwenye kisa cha Mama Mariam. Mama Mariam alipokuwa ametakadhat min dunia makanan sharqiyya, katika msikiti wa Aqsa, makanan sharqiyya, upande wa mashariki, Mariam alijitenga pale akawa anafanya ibada. Kulama dakhala alaiha Zakaria almihraba wajada indaha rizqa, kila akiingia Zakaria katika mihrab, mihrab ni kama hiyo sehemu huko, anakuta mbele ya Mariam kuna riziki, chakula, wakati yeye ndio aliyokalifishwa. Wana wa Israeli walimkalifisha Zakaria, wewe ndio utakayekuwa msimamizi wa masuala ya chakula na malezi ya Mariam. Sasa akichukua chakula ampelekee, akiingia anakuta chakula, na sio chakula tu, anakuta na matunda ambayo hayapatikani pale Baitul Maqdis. Ndio anamuuliza Mariam, ya Mariam, anna laki hadha, unatoa wapi hivi vitu? Qalat huwa min indillah. Akamjibu Zakaria, ni mjomba wake, ni kaka ya mama yake Mariam, akamwambia huwa min indillah, hii inatoka kwa Allah. Hunalika daa Zakaria rabba, hapo ndio Zakaria alipoamua na yeye amuombe Mwenyezi Mungu kuhusu kupata mtoto. Alikuwa hapati mtoto, na anamuomba mtoto mwenyewe awe mcha Mungu. Hakuomba mtoto wa ovyo ovyo tu, mcha Mungu. Kama sio mcha Mungu, habari itakuja kama ya Al-Khidr na Nabii Musa. Al-Khidr anaenda anamuua yule kijana mdogo. Musa anashangaa, mbona umemuua huyu? Nafsan zakia, nafsi safi, mbona umeua we muuaji wewe? Tafsiri ilipokuja baadaye, kwa nini kauawa yule kijana? Kumbe kwa sababu Mwenyezi Mungu alijua atawaingiza wazazi wake katika kufuru, katika upotofu. Allah akafupisha umri. Moja ya sababu ya kufupishiwa umri ni kutokuwa mcha Mungu pia. Allah ametujalia umri, kadari ya Allah, lakini Allah hubadilisha kadari yake kwa mambo. Miongoni mwa mambo kupunguziwa viumri vyetu sisi vinakuwa vidogo ni kwa sababu sisi si wacha Mungu, kama alivyofanya yule mtoto na Al-Khidr. Pengine atakuja sumbua wazazi, bora tumuondoe huyu. Sasa Mariam, siku alipokuja kuletwa habari na Jibril kwamba atabeba mimba, Jibril alitokea tu ghafla. Wewe fikiria mwanamke amekaa mahala alafu anaingia mwanamume ghafla. Malaika walikuwa wakija, walikuwa wakijimithilisha maumbile ya kiume. Malaika wakija kwa mitume hawakujimithilisha hata mara moja maumbile ya kike, maumbile ya kiume. Soma habari zote za kuhusu manabii walipoijiwa na malaika walikuwa ni wanaume. Sasa katokea mwanamume, Mariam kafadhaika. Jibril anamwambia usiogope, mimi ni mjumbe wa Allah, nimekuijia li ahaba laki ghulaman zakia, nikupe mtoto zakia, ai takia, nikupe mtoto, nikuletea habari na kuvivia na kupulizia, unapata mtoto. Angalia Mariam alisema nini? Qalat a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, akasema najilinda kwa Mwenyezi Mungu dhidi yako ikiwa wewe una takwa. Maana yake kama hana takwa, hata useme a'udhu billahi mara milioni 1. Majambazi yamekuingilia, yanataka kukuibia, wewe uko subhanallah, astaghfirullah, a'udhu billah, yatakuibia na kukupiga kwa sababu hayana takwa. Atakayekimbia kwa kutaja jina la Allah ni yule mcha Mungu tu. Ndio maana Mariam akasema a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Taqwa. Hata maishani mwetu hali yetu ni mbaya. Vijana panya road, majambazi huko, unatembea mitaa mingine huwezi kutembea, unaongea na simu. Giza giza hivi unaongea na simu. Wacha giza, kweupe mchana shekhe. Unapita mtaa unaongea na simu, jamaa anakuja na boda boda, unashangaa kama kipanga tu. Simu hiyo Imekwenda. Watu hatuna ucha Mungu. Na sababu kubwa ya kukosa ucha Mungu ni mambo mawili makubwa: hubu dunia wa karahiyatul maut, kupenda mno dunia na kusahau kifo. Allah anaieleza hiyo katika Qur'an aliposema katika suratul Baqara, wa kaifa tattaquna in kafartum yawman yaj'alul wildana shiba. Vipi mtakuwa wacha Mungu in kafartum, ikiwa ninyi mtakufuru, in nasaitum, ikiwa mtasahau, in ahmaltum, ikiwa mtaona ni jambo dogo, yauman yaj'alul wildana shiba, siku ya malipo ambayo uzito wake utafanya mtoto mdogo aliyozaliwa leo aote mvi. Ukitaka kuwa na ucha Mungu, kumbuka umauti. Wa akthiru min dhikri hadhimi ladhat. Mtume ndio maana akatuambia hayo maneno. Wa akthiru, amri Waislamu, kithirisheni kukumbuka mkataladha. Faqalu wa mahadhimi ladhat ya Rasulullah, wakamuuliza Mtume, wa mahadhimu ladhat, mkataladha ni nini? Mtume akawaambia almaut, umauti. Wazee wetu huko nyuma, mimi wala sio mbali umri huu, wazee wetu walikuwa na sanda zao kwenye masanduku. Niambie leo nani? Nani? Hata mimi nazungumza hapa sina sanda hapa. Labda sasa hivi kwa sababu Mwenyezi Mungu kishanipiga na hii chokaa nyeupe, itabidi nianze kuandaa sanda, maana hayo ni makaribisho hayo kwamba wewe umri umeenda. Idha shaba rajulun qala Allahu lahu ya hadha shaba ra'suka wa dhawfa adhmuka wa dhawka basaruka wa dhawka adhmuka fastahi minni fa inni astahi mink. Allah, mtu akipiga mvi huwa anamwambia ingawa hatusikii, ya hadha shaba ra'suka, wewe bwana nywele zako sasa zina mvi, wa dhaufa basaruka, na macho yako imekuwa dhaifu, huoni mbali, paka miwani paka nini, wa wahana adhmuka, na mifupa yako imekuwa wahan, hatuwezi kukunja miguu kama huyo kijana sasa hivi wote hii. Angalia msikitini ukikaa watu miguuni hivi tu, mifupa imekuwa dhaifu, hatuwezi kukunja. Wahana adhmuk fastahi minni, basi nionee haya we mja wangu, mpaka na mvi tena bado unaendelea tu. Fa inni astahi minka, kwani mimi nakuonea haya e mja wangu una mvi. Wa fil hadithi qala Allahu alshaybu nuri wa ana astahi an uharrika nuri binari. Allah anasema mvi ni nuru yangu. Ukipewa mvi umepewa nuru. Leo watu tunapambana kubadilisha mvi. Mimi watu wananiambia shaka, ungetia basi hina. Naam, Mtume alikuwa anatia hina, lakini barakallahu fik. Angalia mzee wangu pale nyeupe, acha hivyo hivyo. Lakini watu hawataki waonekane wazee. Nywele anatia rangi nyeusi huku ili aonekane bado kijana. Hukatazi, sheria haikatazi. Lakini ukibakia hivyo pia haula. Sasa Allah anasema mvi ni nuru yangu, na mimi naona haya mja mwenye mvi akiniasi nije nikamtie motoni wa huku ana nuru yangu. Tumcheni Allah ndugu zangu katika imani. Ama la tabia njema, kwa kumalizia maneno yangu haya, Imamu Shafi Muhammad ibn Idris Shafi'i Nasiru Sunna wa Kamiul Bid'a anasemaje kuhusu tabia njema? Anasema innamal umamu bil akhlaqi ma baqiyat fa in humu dhahabat akhlaquhum dhahabu. Nyumati zitabakia ikiwa zina tabia njema. Mtabaki kuwa Waislamu kama mna tabia njema. Ikiwa zitaondoka tabia zenu njema, basi ujue na nyinyi mnaondoka. Thalathatun man kunna fihi, mambo matatu anasema katika umma yakipatikana, fakrauha salam, waambie watu hao waambie kwa heri. Duniani hamna nafasi. Idha fakadat anil ummati thalath fakrauha salam. Imam Shafi maneno yake, umma ukipoteza mambo matatu uambie kwa heri. La kwanza, idha fakadatil ummat an makarimil akhlaq, umma ukipoteza tabia njema. Leo tunaitwa Waswahili, sio Waislamu, Waswahili. Yeah.
Tabia za Kiislamu zile ukiwa nazo unaambiwa mzungu. Huyu mzungu bwana ana tabia za kizungu, kuchunga ahadi, tabia za kizungu, uaminifu, tabia za kizungu, mtu hapotezi muda, tabia za kizungu, sio za Kiislamu, hatuna. Makarimul akhlaq wa idha faqatil ummat ruhu tadhhiyatu bil mali wa nafs, umma ukipoteza moyo wa kujitolea kama hivi. Hii ni tadhhiya imetangazwa hapa. Kujitolea damu ni tadhhiya hiyo, kujitolea muhanga bilmali wa nafsi, kwa mali na nafsi zao. Nafsi hapa huendi kufa ukienda kutoa damu pale, hufi, unasaidia watu wengine huko na kunusuru nafsi moja tu isife. Angalia malipo yake. Man ahya nafsan fakaannama ahya nasa jami'an wa man qatalaha fakaannama qatala nasa jami'an. Allah anasema tuliandika kwa wana wa Israeli fi Zaburi na Taurat, mwenye kuhuisha nafsi moja ikawa sababu ya mtu asife kwa kupitia wewe, ima umetoa damu au kitu gani au kitu kingine, ni sawa wewe thawabu zake kama vile watu wote ilikuwa wafe alafu ukawaokoa wewe thawabu zake. Sasa umma ukipoteza moyo kujitolea muhanga na kujitolea kwa nafsi na mali, basi uambie kwa wewe. Na mwisho akasema umma ukipoteza uaminifu, idha fakadatil ummat al-amana, umma ukipoteza uaminifu na wenyewe uambie kwa heri, hauna nafasi katika dunia. Na hii ndio hali yetu, wengi wetu matapeli tu, wababaishaji tu, wabangaizaji tu, mtu uko tayari kusema lolote ili mradi apate chochote. Wallahi hali yetu ni mbaya. Mwenyezi Mungu atunusuru. Aquli ma tasmauna wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.